Katika jiji la Mwanza tumekuwa tukipokea taarifa kutoka kwa wakazi wa jiji la Mwanza, hususan wilaya ya Nyamagana na Ilemela, kwamba katika mitaa ya Lumumba, mitaa ya Sahara, wako watu wanaojihusisha na vitendo vya kununua na kumiliki vifaa vya wizi. Vifaa hivyo ni simu za mkononi na vifaa vingine kama kompyuta. Kufuatia taarifa hizo ambazo tumekuwa tukizipokea mara kwa mara, tuliamua kuziratibu na kuzifanyia kazi, ikiwa na maana kufanya misako ili kuwakamata watu wao pamoja na vielelezo vyao. Katika operation hiyo tumeweza kuwakamata watuhumiwa 12 wakiwa na simu 309 na vifaa mbalimbali vya simu ambazo simu hizo zote zinadhaniwa kuwa ni mali ya wizi. Lakini pia tumewakamata mafundi wawili wa simu ambao wamekutwa na vifaa mbalimbali vya ufundi pamoja na simu zinazodhaniwa kuwa ni mali ya wizi. Ni kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunawashikilia watu 50 kwa kosa la kufanya fujo kwa kupanga mawe barabarani, kuharibu mali, kujeruhi abiria waliokuwa wakisafiri kwenye mabasi, ambao walikuwa wakisafiri kwenye mabasi kwenye barabara inayotoka Mwanza kwenda Musoma. Hiyo ilitokea baada ya ajali ya gari iliyojitokeza kule wilayani Magu, ambapo katika ajali hiyo watoto wawili wanafunzi waligongwa, mmoja kwa bahati mbaya na tunasikitika jana kama amepoteza maisha, lakini mwingine alipata majeraha na ameendelea kutibiwa kule hospitali Magu, hali yake ikiwa inaendelea vizuri. Baada ya ajali hiyo kuwa imetokea, askari wa jeshi la polisi wilaya Magu mara moja walifika kwenye eneo la tukio. Walianza taratibu za kuliondosha gari lile kwenye eneo la tukio ili kuweza kupisha magari mengine yaweze kuendelea kutumia barabara. Wakati wako katika hatua hizo, kundi la vijana wakiwa na mawe walianza kuwarushia askari huku wakishambulia magari yote yalikuwa yakipita kwenye hiyo barabara. Lakini pia katika hizo vurugu askari wetu watatu pia na wenyewe waliokuwa kwenye hiyo kazi na wenyewe waliweza kurushiwa mawe. Wameumia kidogo, lakini wanaendelea kupata matibabu. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulifanikiwa kuwakamata vijana hao waliokuwa wanafanya hizo vurugu 50 ambao walifanya uharibifu wa hizo mali pamoja na kuumiza watu. Pia tulifanikiwa kuwatawanya makundi makubwa ya vijana ambao walikuwa wanaendelea kwa kasi kuweka mawe na kuchoma matairi barabarani. Watuhumiwa hao ambao tuliwakamata wanaendelea kuhojiwa katika vituo vyetu vya polisi ili waweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.